Mambo vipi? Ni mimi Sidebo aka Kaplano G wa siku zote, na hapa tuko on TWM. Mbele yako hapa tuko na El Capitano. Anasema El Capitano kwa sababu ni majina ya huko na ni majina makubwa sana, namaanisha captain wa Regideso Bito. Kwa majina atajitambulisha mwenyewe, utakwenda kumsikia na tuna mengi ya kujadili au kuongea naye kuhusiana na mechi inayokuja. Niseme ni mechi nguli, ni final yao na Alliance de Force. Kaka, habari yako?
Mzuri.
Labda mtazamaji wetu pale angetamani kukujua kwa majina, unaitwa nani na unaishi kijiji gani? Japokuwa kwamba ni mchezaji wa OL, inawezekana unaweza ukawa unaishi kwenye kijiji kingine na sehemu zingine huko. Kwa hiyo unaitwa nani na unaishi wapi?
Ya, mimi kwa majina naitwa Yakobo Bayole Sabuni almaarufu Yakobayo.
Okay.
Naishi kijiji cha O1 zone ya 6 4 kwa 9.
Asante sana. Vipi ya maendeleo yako ya mpira yakoje mpaka sasa?
Ya, mimi namshukuru Mungu kwa maendeleo yangu kwenye soka, niko vizuri, namshukuru Mungu, nazidi kupambana mpaka kwa muda huu, nafikiri mambo si mabaya kivile.
Okay, before to proceed, labda ningekuulizia kuhusiana na changamoto ambazo unazipitia kama captain kwa sasa, maana unajua kuwa kiongozi ni rahisi, lakini kutimiza kile ambacho umeambiwa ukifanye baada ya kuwekwa pale kwenye uongozi ndo kigumu zaidi. Kwa hiyo changamoto ni zipi ambazo unakutana nazo kama kiongozi katika kazi ya captain kwenye timu ya Bito?
Ya, unajua kuongoza ni kazi ngumu, ni kazi ngumu kabisa, lakini changamoto zote tunazidi kupambana nazo na tunapambana nazo, kwa maana mimi ni mtu wa watu, so kulingana na hivyo kivyovyote vile najua watu wangu naweza nikaishi nao vipi. Kuna baadhi ya watu, kuna watu ambao unajua watu wana hisia tofauti tofauti. Kila mtu ana hali yake ya kuishi na kila mtu ana akili zake. So ukishasoma watu wako, huyu uwaga anaishi hivi, anataka hichi, anataka hichi. Kwa hiyo unaweza ukajua huyu unaishi naye kwa namna hii.
Okay.
Ya, vitu kama hivi.
Asante sana. Na vipi katika maisha yako, ni ulikuwa unatarajia kwamba siku moja unaweza ukawa kiongozi kama hivi ambavyo ulivyo, au ni imekutokea tu bila kutarajia kwamba kitu kama hiki kingetokea katika maisha yako?
Ya, unajua binadamu kama binadamu hauwezi ukajua kama mbeleni utakuwa mtu wa namna gani, na hauwezi ukajua kama huko mbeleni utafanya kitu gani, lakini ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Ya, mipango si ya mwanadamu, mipango ni ya Mungu.
Asante sana.
Ya,
Okay, na tukiangazia kwenye mchezo ambao mnakwenda kufanya hapo siku zinazokuja, kama sijakosea nadhani itakuwa ni Jumapili. Uwanja sijui ni uwanja gani, utakuwa ni uwanja gani vile?
hapa sisi tunacheza uwanja wa E3, na maana hapa kwetu tunaita kwa Mkapa, hapa kwetu camp.
Kwa Mkapa. Okay, kwa Mkapa Etro.
Ya.
Haina noma, nadhani itafanyika pale Etro, ni Jumapili, itakuwa ni jioni saa 10. Vipi mchezo huo unatarajia nini? Maana ni mara kama sijakosea itakuwa ni mara kama ya tatu mmekutana na Alliance de Force au ya ngapi?
Ya, unajua mpira ndo kama hivyo. Hii ni final ya pili mimi kukutana na Alliance, lakini nimeshawahi kukutana naye takriban michezo minne. Ila unajua mpira ndo kama hivyo, mpira ni matokeo. So mchezaji kama mchezaji huwaga anasubiri dakika 90. Mchezaji si kama mshabiki. Unajua mshabiki na mchezaji ni vitu viwili tofauti, lakini mimi kama mimi mchezaji huwaga nasubiri tu dakika 90, kila ambacho kitakachotokea ndo hicho.
Okay.
Lakini kulingana na mchezo ambao tunaouandaa, hii final ni final yetu ya pili kucheza na Alliance, lakini kwa timu ya Regideso ni final ya tatu kwa sasa hivi kucheza.
Kwako wewe ni ya pili, lakini Regideso ni ya tatu kwa wao.
Kwangu pia mimi ni final ya tatu mimi kucheza kwa timu ya Regideso ya.
Na kwako pia. Okay. Na katika hizo final ambazo mshawahi kucheza nazo, mshawahi kuwanyang'anya kombe ngapi?
Hatujawahi kunyang'anya kombe, maana final ya kwanza tulicheza na hao hao majamaa Alliance.
Wakawachukua.
Najua ulikuwa mwaka wa 2016
Ulikuwa uwanja gani?
M1 ya wakatuchukua kombe.
Okay.
Kombe letu la pili tulicheza na R1 wakatuchukua huo msimu ambao tuliouacha hapo. Huu sasa ni msimu mwingine ambao Mungu ametusaidia tumefuzu tena kufika final kwa mara nyingine.
Okay.
Ya, kwa hiyo final ndio inapigwa Jumapili. Hiyo Jumapili ndio tunaingia kwenye mchezo. So kulingana na hivyo kitakachotokea huko kwenye final, mimi naamini hakuna kitu kibaya kitakachotokea kwa muda huu, maana mimi nina uchungu sana na kombe.
Yeah.
Ya, unajua nimeshacheza final hii ni ya tatu, kwa hiyo mbili nimeshanyang'anywa, Hii ya tatu je, itakuwaje?
Vizuri sana.
Lakini mimi kama mimi nahodha wa Regideso naamini kweli mpira ni dakika 90, lakini tuna jambo letu sisi watu wa Regideso Bito.
Okay, asante sana. Na vipi wewe kama kapiteno, una neno gani ambalo unawaambia wachezaji kila mara mkiwa zoezini kulingana na mchezo ambao mnakwenda kufanya? Lazima kiongozi kama kiongozi uwe na mfumo au uwe na neno la kuwapa wachezaji wako au watu wako na waongoza motisha wa kufanya kitu ambacho unatarajia wakifanya au mkifanye. Kwa hiyo unatumia neno gani ili kuwahamasisha zaidi sana kwenye zoezi yenu?
Yeah, unajua katika maandalizi kiongozi kama kiongozi inabidi uwe unahamasisha wachezaji wako. Ndio waga wachezaji wangu waga nawahamasisha, naongea nao vizuri kulingana na michezo ambayo tunaiandaa. Kila mara nilikuwa nikiwaambia tunaandalia ligi.
Okay.
Yeah, tunaandalia ligi, lakini mpaka sasa hatuandalii ligi tena, tunaandalia final.
Okay.
Na hiyo final ndio hiyo nakipigwa hapo Jumapili. Kwa hiyo kulingana na hivyo kwa wachezaji wangu mimi, kwa tunavyojiseti kimazoezi nini, naamini hakuna vibaya. Timu imejipanga tu vizuri na naamini kiali na mali, asilimia sijui niweke asilimia ngapi, ila nina imani ya kuchukua hii kombe kwa msimu huu.
Asante sana. Na vipi, kuna kitu gani ambacho kinakuchukiza sana pale uwanjani ukiwa una shughulika na mambo yako ya uongozi kama captain? Ni kitu gani ambacho kikifanyika na wachezaji wako au watu unaowaongoza wewe kama captain uwaga unakwazika na kuchukia sana?
Ya, unajua mimi kama captain, mimi tayari nimeshaelewa hali za wachezaji wangu.
Okay.
Kama tayari nimeshaelewa hali za wachezaji wangu kama ulivyouliza hapo, mimi vitu ambavyo waga vinanichukiza zaidi huwa nikimwambia mchezaji wangu kile kitu ambacho mimi namwambia usifuatane na hicho, yeye tena kile kitu ndo anaendelea nacho. Hicho kitu waga sipendi na waga sitamani. Na maana kiufupi napendaga watu wote wawe wasikilivu kwa kile ambacho tunaweza tukafanyaje tunaongea. Yeah.
Asante sana. Okay, vizuri sana. Na vipi, una neno gani la kumalizia kumwambia mshabiki wa Bito yule ambaye anatutazama pale, labda alishindwa kuwa pamoja nasi hapa tulipo kwenye miabara yetu, lakini anakutazama pale kwenye runinga, anamaanisha inaweza ikawa ni TV, simu, kompyuta na vingine kabisa. Unaweza kumwambia nini cha mwisho mshabiki wenu wa Bito?
Ya, mimi kama nahodha wa Regideso, kwa mashabiki wote ambao wananitazama kwa muda huu, labda tu niwaambie Jumapili tukutane uwanjani. Naamini asilimia kiasi kombe tunachukua. Kwa hiyo tuwe wengi uwanjani mashabiki wa Regideso. Sisi kama sisi wachezaji tuna jambo letu ambalo tutakalokwenda kulifanya. Kiali na mali ni lazima ushindi uje kwenye kijiji cha O1. Kwa hiyo tunawaalika nyote, karibuni. Twende tukaangalie mpira, itakuwa ni dakika 90 ndio zinamaliza mpira, lakini mimi nina imani katika hizo dakika tutakuwa tumeshafanya jambo letu.
Asante sana. Nadhani hayo yalikuwa ni maneno kutoka kwa nahodha wa timu ya Regideso Bito, si mwingine ni
Sabuni Yakobo Bayole almaarufu Yakobayo.
Yakobayo. Nadhani ameongea mengi sana, mimi siwezi nikawa na mengi ya kuzungumza kwa maana amemaliza, ila amekazia kuambia mashabiki kwamba wasio na wasi na wajae kwa wingi, maana raundi hii au final hii kombe ni uhakika itimbe katika kijiji cha O1. Hivyo usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili taarifa ifikie wengi. Sambaza, share sana kabisa. Asante sana.